Naam, mpenzi mtazamaji, hii leo makala Zilizala Viwanjani sipo peke yangu bali na Hasani mwana wa Ali. Somo vipi?
Unavocheka tena inaonyesha kwamba una hatia fulani. Una hatia fulani bwana. Ujerumani namna gani?
Na uchovu na usingizi kweli.
Hawa Star Times walitumia vigezo gani kukuchagua wewe?
Afro angalia sura.
Oh. Kwa hiyo mpaka nipakwe rangi mimi. Mimi nilijiambia kwamba umekwenda kazi. Ndio ukaambiwa nije hapa super sub. Mimi nakusikia unasema ulikuwa likizo.
Lakini
Hapa nimechezwa. Anavyosema Rayvanny nimeibiwa.
umeibia.
Kwema lakini
Lakini kipindi kwa kifuatilia kwa makini.
niliona ukizungumza nasi juzi ukiwa Ujerumani, lakini wewe wajua ueleweki.
Kwa nini?
Weza tu barafa na kupata nikiwa Koloni. Kumbe uko hapa hapa Lavington.
Lakini sasa ni
Lakini niliona picha na ulivodokeza kuna mengi utakuwa unatumegea mashabiki wanavyokuwa viwanjani, hali ya hewa, na ulikuwa mchezo wa Dortmund bwana.
Kuna mengi. Kuna mengi. Bwana
Walikuwa na magoli 4. Mkangai akanipigia simu akanambia, Hasani, leo huyu Betina atanitambua.
Uga wa Signal Iduna.
Pesa nitakazomega hapa. Halafu dakika ya 90 4-4, mtoto wetu Aubameyang kadi nyekundu.
Bana we Kadi nyekundu. Baada ya kuzalisha bao, kufunga bao, mpaka kadi nyekundu.
Sidhani kama watakubali uhudhurie mechi yao nyingine tena nyumbani.
Discipline unajua.
Lakini karibu nyumbani, sisi tupo.
Kuna mkurugenzi wa mawasiliano amenitumia ujumbe kwamba tunashukuru kwa ujio wenu, lakini bana kana kama tulipoteza, unajua ule mchuano tulipoteza bana.
Hiyo sare
Kisha tukaenda uwanja wa Veltins Arena. Ule uga Schalke 04.
Nilikuona kule. Ni Schalke 04.
Zulia baada ya mchuano, zulia ondolewa. Yaenda kuota jua kwanza.
Tajua.
Masaa kama 24 kabla ya mchuano, zulia rejeshwa.
Narejeshwa.
Na makala yote hayo. Kwa hivyo
Manake ukiona kama ile Schalke wanazulia kando la kufanyia mazoezi na kuna special la siku za mechi.
kando na kufanya mazoezi. Ni makala ambayo bila shaka nitayaandaa.
Tunasubiri. Kwa lugha gani? Kijerumani ama?
Kijerumani.
Karibu sana.
John Paul, karibu bwana.
Yes, kwa mara nyingine tena nashukuru sana mwaliko wako.
Karibu sana.
Ni mzima, niko salama, nashukuru Maulana.
Mambo vipi lakini? Vizuri.
Patana hapa Zilizala viwanjani. Natumai ni raha tu, ni raha tu.
Bila shaka. Tunaongea kuhusiana na ligi ya humu nchini, ligi ya Uingereza kunradhi.
Ngere.
Sijui jana bets ziliendaje bwana? Ama kuwekeza jana?
Jana bets ziliendana, japo kwamba Tottenham Hotspur kidogo iliweka watu nje, lakini kikubwa kwa wale ambao waliweka GG, kwa wale ambao waliweka over, kwa upande labda Manchester United walivuna, na kikubwa nahisi kwamba mechi za leo zitakuwa zinavunisha watu hata zaidi.
Bila shaka. Hata zaidi. So,
Manake tulikuwa hapa na James Tuma na Santos wakasema jamaa patieni Spurs na Man U.
Leona jana.
Pia unakumbuka kuna mtoto wa nyumbani Ismail Gonzalez.
Yeah.
Alikuwa na timu ilikuwa naiangalia jina hapa Hasani.
Flama Rad ilikuwa inacheza na Real.
Ndio hiyo. Fuenlabrada bwana. Fuenlabrada bwana.
Ilikuwa inacheza na Real.
Fuenlabrada dakika 89 walisawazisha bwana.
2-2.
Nikaona wekezaji kwenye mitandao wameandika Real Madrid, haha. Jijazie tu mwenyewe.
Ndiazie.
Lakini ilikuwa mechi nzuri. Olunga pia alicheza kwenye Copa del Rey, timu yake ingawa
Olunga pia alicheza na
Girona.
iliondolewa Girona. Tulikuwa na mechi nzuri za kupendeza tulifuatilia. Alan Pardew wamepata kazi baada ya timu yake kujitahidi jana West Brom kwenda sare na Newcastle, amepewa kazi pale West Brom.
Bana we.
Kwa hiyo tunatarajia leo Arsenal, Chelsea, Man City, watu hawatalia.
Man City. Watu watalia.
Wazungumza Arsenal, wazungumza Arsenal, wazungumza Abula.
Talking of Abula, nasikia kuna Ahmed Junior.
Talking of Abula. Ahmed Abula Junior.
Mambo umemfunza wewe.
Naam, tuchukue taarifa kuu ambapo hitilafu za mwisho wakati wa mashindano ya magari kuingia nchini Kenya kutoka Tanzania zilimzuia Baldev Singh Chaga ushindi wa siku ya sita ya mashindano hayo.
Anafunga nje. Anafunga nje na ndani.
Na mwanahabari mwenzangu Tobias Chanji anatufungulia jamvi la Zilizala viwanjani kwa taarifa hiyo.
Chaga maarufu kama Boldi alikuwa miongoni mwa madereva waliopoteza dira katika barabara ya Lungalunga yenye urefu wa kilomita 25 na kumwachia uongozi Richard Jackson na gari lake la Porsche. Ilikuwa pigo kwa Boldi ambaye alikuwa tangu awali amekata kauli ya kuchukua ushindi. Sawia na Boldi, Dereva mwingine Carl Flash Tundo vilevile alikosa kuchukua ushindi katika siku ya tatu kutokana na hitilafu ya gari.
It's basically a 9-day event. The first 4 days are competitive, where we cover anything up to 600-700 Ks in a day. Then we have a rest day. We call that day 5. Not so rest for all the service crews, because that is the day we allocate 6 hours for the service crews to basically service the rally cars. And if you were to watch service yesterday, you will see that a major effort is put in actually rebuilding these cars. Obviously, the terrain is rough and you have to look after the cars.
Wadau katika sekta ya hoteli wamepongeza mashindano hayo wakisema kuwa ni dalili nzuri kwa utalii.
Having just flagged off the Lunga Lunga leg of the East African Classic Rally. This is a moment of great pride for us in Diani as a destination and as Kenya as a country. Was a rally that enjoyed iconic status in the 60s, 70s and 80s, and now it's making a comeback with the 2017 edition. We've got participants from all over the world, Great Britain, Sweden, Italy, South Africa, Argentina, and of course, our Kenyan contingent is represented very, very strongly.
Tobias Chanji, KTN News Michezo, Kaunti ya Kwale.
Makala hayo ama habari hizo za Tobias Chanji, lakini sura tuioni, sijui alikuwa amekimbia dukani ama vipi. Na kwingineko ni kwamba timu 15 tayari zimefuzu mashindano ya mwaka ujao, mashindano ya Jumuiya ya Madola, mashindano ambayo yataandaliwa jijini Gold Coast nchini Australia. Kulingana na mujibu wa Barnabas Korir anayesimamia kikosi cha Kenya, mashindano hayo yatagharimu Kenya takriban shilingi milioni 450. Mashindano hayo yanatarajiwa kung'oa nanga kati ya tarehe 4 na tarehe 15 mwezi wa Aprili mwaka ujao.
The preparation for the 2018 Commonwealth Games in Gold Coast is going on very well. We have had several steering committee meetings and management committee meetings going on. We also have meetings with the federations that will be sending the teams to Australia, and everything is going on well. Initially, the trials were put on the 11th and 12th of March, but then the last entries that should be done was for March 7. So at least Kenya have already decided to hold their trials, Commonwealth trials, at the end of February. We are still waiting for the exact date, but I'm sure that it will be towards the end of February, especially when they are going for the national cross country to select the team that will run the African cross country in Algeria. So far, we have not come with the final figure, but during our steering committee meetings last week, we wanted to make sure that all the federations come with the actual figures. We had the preliminary figures, which was 450 million. We want to get it down so that we have the actual figures to ensure that we get the resources for the teams. We have
Naam, kwingine ni kwamba Cyprian Kuto alikuwa nyota katika mchuano wa hapo jana wa raga za humu nchini, huku klabu chake cha Homeboys kishinda wapinzani Kenya Harlequins alama 41-39 katika mchuano wa Kenya Cup. Tazama. Naam, mpenzi mtazamaji, ligi ya Uingereza inaendelea humu nchini na ninakuuliza katika mitandao ya kijamii, je, Manchester City itaendeleza msururu wa matokeo bora dhidi ya Southampton leo usiku? Je, Manchester City itaendeleza msururu wa matokeo bora dhidi ya Southampton leo usiku? Sema nasi, mimi nipo katika mitandao ya kijamii. Twitter yangu ama Twitter handle yangu ni @HassanJuma. Somo ni @AliKauleni,
At Kaka JP Junior. Kaka JP Junior.
@KakaJP Junior.
Msema Junior, unajua Abula Abula Ahmed, lakini sasa tena
Kuna Ahmed Junior.
Kuna
At Ahmed Junior.
kutokea hapo jana ni Ahmed Junior. Kwa hivyo ni hongera bila shaka kwake, ataanza kununua Pampers kutokea leo, eh?
Nakubalika.
Ama ni jana?
Tachanga.
Tachanga bila shaka. Mpenzi mtazamaji, sema nasi hashtag Zilizala viwanjani, at Man City, at Southampton, at Hassan Juma, at Abula Ahmed, at KTN News. Je, Manchester City itaendeleza msururu wa matokeo bora dhidi ya Southampton leo usiku? Sema nasi, tutapitia rafa zenu pindi tutakaponafasika papa hapa studio. Naenda madukani kidogo, lakini narejea baada ya muda usio mrefu.